Mtu anatokea tu yani huko aliko, haijulikani ametokea wapi, alafu anatuunganisha eti oh, jamani tuwasamee wasanii wetu, wasanii wetu wamepoa. Wasanii wenu na nani? Nani aliyekwambia hao ni wasanii wetu? Hatuwajui. Hatuwajui sisi. Mimi kwanza sishabikiagi hayo mambo. Hayo mambo ya hao wasanii sishabikiagi wala siangaliagi. Kwa sababu nishai kushuhudia yani vitu wanavyoimba ni upuuzi, video zao ni za kijinga.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Pote ulipo, kama ni mchana, mchana mwema, kama ni asubuhi, asubuhi njema. Nataka kuambia wasanii, fanyeni kazi, fanyeni kazi. Kuimba tu sio kazi, kuimba peke yake sio kazi. Mnaweza mkafanya kazi, wengineo mnafaa vizuri kwenda kulima, kulima magimbi, wengine kulima mihogo, kulima maparachichi, kulima njugu na nyanya na mahindi pia. Kwa mfano kama Zuchu anafaa kulima nyanya vizuri sana, na ukiangalia kama Harmonize ni mzuri wa kulima mihogo kwa sababu atakuwa ni mtaalamu sana wa kutengeneza mabustani. Baada ya hapo nataka kuambia, mmesema fanyeni kazi. Tunafanya kazi na bado kazi yetu hatujaimaliza. Sasa naona kama mnachoka na mtazidi kuchoka, special wale wenye vidomodomo ambao waliongeaga, walisemaga fanyeni kazi. Sasa ni kazi. Nadhani Disemba hii hakuna kula hela ya show, na kila msanii ajue nyumbani ni nyumbani. Mlitutukana kwa kujifanya kuwa hamna haja na Watanzania. Watu wa nje ndio watakayewasapoti, mtafika mnapotaka kwa sababu tayari mshatoboa. Lakini hakuna msanii aliotoboa akasahau nyumbani kwao. Mngekuwa mna akili, wenzenu waliokuwa na akili kama Davido, mliona wakati alipokuwa anafanya ile show yake kule, alisimamisha dakika moja kwa kuiombea Nigeria. Acheni kujidanganya kusema Davido, mpaka namuona Harmonize amechanganyikiwa, amesema bana Davido ameombea Tanzania. Hapana, yule aliombea Nigeria, aliombea Nigeria kwa vifo vinavyoendelea kule kwao, kadiri ya maelfu ya watu sasa hivi nao kwao wamekufa kwa sababu ya tafrani za dini. Kwa kuna Uislamu na Ukristo ndio sasa hivi unakuwa unaendelea kule Nigeria. So Davido alisimamisha na kuambia mashabiki zake wanyamaze kwa dakika moja, wasimame kwa kuwaombea wale wenzao waliokufa wa Nigeria. Lakini hakuna msanii wa Kitanzania aliyowahi kufikiria jambo kama hilo na aliojaribu hata kuonyesha ishara za huruma kwa wale watu waliokufa. Na mnahangaika sijui kutoa vibao kata sijui nini, mtavikata vizuri hivyo vibao. Sasa hivi sio muda wa usanii tena. Sasa hivi tunajenga nchi. Mmetutuma kazi, tunafanya kazi yetu. Sasa msubiri, tukishamaliza kazi yetu ndipo tutaporudia mambo ya muziki. Hatuwezi kuposti msanii yoyote, sijui amefanya show, sijui amefanya nini, sijui amepita choo fulani, sijui amekutana na demu fulani, sijui alimkisi demu yake akiwa anampa keki. Hizo sasa hivi hatuziongelei mpaka tujue kazi mlioituma tumeenda kuimaliza, ndio tutarudi. Si mmetuambia mfanye kazi, tunafanya kazi. Sasa msisubiri kabla hatujamaliza kazi turudi kwenu, mtachoka. Harmonize kashairisha ile alikuwa anasema alikuwa anataka kuzindua albamu yake, album kibarua chake kimeingia mchanga. Na wengineo kama Alikiba aliposti ile nyimbo yake aliyofanya nayo ina 182,000. Zuchu siku 12 sasa hivi nyimbo yake ina 140,000. Hakuna zaidi ya hapo, hatuwezi kufika, na hata hapo mmefika, sijui ni nani amewafikisha mpaka hapo. Kikawaida tulikuwa tayari tushawasahau na tutaendelea kuwasahau mmoja baada ya mwingine mpaka tujue hiyo kazi mmetutuma tumeenda kuimaliza. Tukishaenda kwenda kumaliza kazi yetu, labda tunaweza tukawafungulia kitabu cha huruma, lakini sasa hivi vitabu vya huruma vyote tushavifunga. Hakuna kuonea mtu yote huruma, hakuna chochote, kwa sababu mna promote nyimbo zenu, mmesahau wengine. Sisi tunalia huko, wengine bado tunalia, nyinyi mnatutangazia mna album na vitu fulani. Sasa kazi ipo kwenu. E bwana wasanii, si tupo kazini, subirini tumalize kazi, tutazidi kuonana. See you next time guys, bye bye.